So guys, I'm coming to you live from the home of rage baiters. Ama walikasirisha rais, akaamka asubuhi akitweet akilia. Karibu tumwambie hapo chini, rudia bila kulia. Mliona hiyo tweet? Mliona hiyo tweet ya rais? Ati aliambia Standard try 8 days a week. Aki Standard, hebu wacheni niwaonyeshe guy. Hey, if I were Ruto. Oneni uchokozi, oneni, oneni. Ati wako day 8. But anyway, kwa hayo mengi na machache, mimi nitasema tu vile Matiang'i alisema, tafadhali behave kama president. Behave kama president. Unatutweetia aje na capital letters? Hebu acheni niwasomee hiyo tweet tukiendeleaga. Ati G Moi, your Standard Media's 5 days a week extortionist propaganda headlines on me and my administration's transporter. But alifurahisha alipata alisema jaribu 8 days a week. Standard wakasema say no more. Kwa hayo mengine machache, one term, Ruto must go.
Leo President William Samoei Ruto amechokoza Standard Newspaper akaita G Moi Standard. Leo Standard imemlima the whole day. Sasa nasikia rumors zinasema that President William Samoei Ruto na serikali yake, ni rumors zinasema that wanapanga kufunga Standard Media Group. Kumbuka the same president amewahi fukuza Vincent Odipo State House kwa sababu aliweka
If you have not heard, right now KTN na Ruto wanabishana pale Twitter. So you know how KTN has been attacking Ruto about the fake promises, right? So walifanyaje? Walicome up na hii vida wakisema this is what the guy truly said like a few years ago, right?
We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say.
So right now, Kasongo, now the media is doing whatever they want to do. It's criticizing the way they want to criticize, right? Now Ruto made a big, big mistake. He made a big mistake. Eh? Tweeting something to angry Kenyans, right? Acha niwaoneshe. Ndio hapa. Mwana, this is what he tweeted. So, I get why alikuwa anashika wase wa Twitter because Twitter is no joke. Look at this. This is one comment. Look at this. Let's move on to the next. Let's move on to the next. This is the second one. This is the second one. And this is the third one. Maze, now Standard Chartered. The Kenyans have made an ad for you. That is that I'm going to close this video with. Nandoi.
Na huzuni rohoni mimi siimbi nalia.
President William Ruto ni kama alikuwa amekerwa, alikuwa amedungwa sana na hiyo feature KTN walifanya na hizo mauongo zake hapo za in 6 months. Leo ameweka tweet ingine mpaka tunashangaa hii imeandikwa na mtoto, imeandikwa na nani? Because who types like this? Who types like this bana? Huyu ni a sitting president ana type hivi? Hata sangepatia tu a junior communication person wake hapo mwandikia mweke spelling vizuri bana, make it make sense. Alafu Standard in brilliant fashion wakatengeneza meme out of it bana. Get the paper 8 times a week, orders from above. Absolutely beautiful bana, beautiful scenes. Hapendi kuambia ukweli because how many times does the president say in 6 months na kuna kitu imefanyika? How many times is he always declaring that this is going to be done na kitu haijafanyika? How many promises has he given and nothing has happened bana? Lies after lies, mtukufu lies, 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 lies. Make it make sense bana. Why is he angry?
Guy, umeona vile alikuwa ameshikilia magazeti mpaka akaweka award. Ati silver winner. Standard. Hey, you can't be this petty. Kwanza kuna moja imeandikwa do not kill our sons. Nataka hiyo. Hiyo imenikai. Ona, guys. Oh my goodness. Ruto's reality check. Still in office. Why? Same old promise. Ndio betrayers, ndio hawa. Hawa wakuvote, si ndio? Eh? Wako wapi Ndindi Nyoro hapa? Acha nitafute yako kasura kake. Ndio huyu, ndio huyu. Betrayer. Ndio hii Albert Ojwang, guys. Oh my God. Guy, ona hii. Ona hii the big con. Powerful. Ati powerful yet powerless.
Cry for justice. Hii ndio imefanya mpaka akatweet. Akatweet akilia. Guy. In 6 months. Ndio hii. Ndio hii. This is what we are telling you, Ruto. Tomorrow, please, do not kill our sons and don't kill us. One time.
One time, chapter 3 verse 8, Kasongo wept. Kasongo ameona hawezi vumilia viboko za The Standard. Ametaka hadi Gideon Moi. Eh? Na akamwambia they can do the worst. Wafanye wajaribu siku 8 kwa wiki. Now The Standard ni nani? Wanasema due to orders from above. Eh? Tutakuwa tunatoa gazeti yetu siku 8 kwa wiki. Ati ni orders from the above. Eh? Hadi the president, kwanza wanasema the president anasoma The Standard. Hadi yeye anasoma The Standard. So due to orders from the above, the Standard will be producing its newspaper 8 days a week. Nakwambia hii na ameona anaexposiwa. He cannot fathom. He cannot. He cannot.
People, you can't believe this. Even Kasongo mwenyewe anasomanga hiyo newspaper. Na huku kwa mtandao anakemea wasee wasiandike newspaper. Lakini amepewa nini? Ameambiwa nini? They will print the newspaper in 8 days, 8 days in a week. Mimi sijui ni nini inamuuma. Hataki kuambia ukweli. Huko yeye anaenda anapeana promises in the next 6 months, in the next 6 months. Yani this guy doesn't want to be held accountable. Ni kubaya. Ni kubaya. Anyway, tunasema juu ya hiyo maneno, kesho lazima tutokelezee, tuende tukawakilishe wale wasee walimadwa na umsi. Period. Kesho lazima tutokelezee. Na iko hivyo. Wakitaka kutuua ni sawa. Tukienda tutaacha tukiwa tumeandika our will, our wishes. Tutaandika because there is no need of living this life and it's a total hell to common mwananchi. There is no need. Tutaacha tumeandika will.
Hey, hawa nayo sasa imeshakuwa personal. Hawa sasa wapangwe kwa vurugu 3. Obinna hapa uko na missed call. Noma. Aya.
How did we move from this
We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. We must defend that right.
To this? Now, President William Ruto seems to have caught everyone off guard with an early morning crash out on his official X handle targeting Gideon Moi and the Standard newspaper. He says that the newspaper has been publishing extortionist headlines targeting him and his administration. On their part, the Standard wamerespond wakisema kwamba starting today, the Standard will be published 8 times a week due to orders from above. It's really interesting to see how this is going to end, owing to the fact that the two, that's Gideon Moi and William Ruto, juzi tu ni kama walikuwa wame reconcile na sasa mambo tena imeanza kuchemka. The big question, of course, yenye watu wanajiuliza ni could this be an actual crash out ama michezo ya town?